Ya upande mmoja. Magoli ya Simba yamefungwa na Meddie Kagere ambaye yeye amefunga magoli mawili katika mchezo wa leo. Rally Bwalya akifunga, Clatous Chama akifunga, wao akifunga pamoja na Mugalu. Kinachosikitika na kinamsikitisha hata beki wa zamani wa Simba Pawasa ni kwamba magoli yote hayo yamefungwa na wachezaji wageni. Jacob Kapaya yeye alikuwa pale Benjamin Mkapa akifuatilia mchezo huu. Nini mashabiki wanazungumza baada ya mchezo kumalizika? Kapaya.
Mwenyekiti Bwana, kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mnyama Simba ameunguruma hii leo baada ya kupewa kichapo cha fedheha dhidi ya Dar City katika mchezo ambao umemalizika hivi punde. Na hapa nipo na wadau mashabiki wa Simba, naamini kabisa wamepata tabasamu ambayo ilikosekana kwa michezo kadhaa iliyopita. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, mchezo umeona lakini Yes, kikosi chako cha Simba unakizungumzia vipi kwa
Mchezo nimeona. Performance haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri na imekuwa nzuri kwa maandalizi ya michuano ijayo. Kwa hivi leo nadhani wachezaji wamekuwa na confidence nzuri kwa mechi zijazo. Sasa tunaanza kazi, naamini mambo yataenda vizuri.
Nini naambia watani?
Watulie, wasiwe na pressure, sisi tunakuja. Kwa hivyo wakaze buti, watulie, watulie.
Mdau mwingine, mambo vipi?
Safi kabisa, niambie.
Safi kabisa. Nadhani umetoka kwenye huzuni baada ya michezo mitatu ya ugenini Simba kutokufanya vizuri. Mchezo wa leo nini unawaambia watu?
Nani kwanza aliyokuambia Simba ipo kwenye huzuni? Simba wapo kwenye huzuni. Simba wapo kwenye sehemu ya burudani muda wote, saa yote Simba anataka burudani. Kwanza aliyokuambia ambao Simba kama ipo kwenye huzuni, sisi hatupo kwenye huzuni. Bali wao wanashangilia kwa muda mfupi na sisi tushangilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo kazi naomba tuachie wenyewe viongozi wa Simba wanaweza kukamilisha jambo lao.
Okay, kwa namna ambavyo umetazama kikosi cha Simba kuelekea michezo ambayo inakuja ya kombe la shirikisho barani Afrika, tutegemee nini?
Tuachie makocha wenyewe wanaweza kudhihirisha kazi zao. Inatosha.
Shukrani sana. Bwana, hao ni mashabiki wa Simba ambao walikuwa wakizungumza, lakini yupo dada mwingine ambaye ametokea jezi ya Simba. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kikosi cha Simba umekitazama katika mchezo wa leo, inawezekana kipigo cha leo ni kutokana na udogo wa Dar City?
Kiko vizuri. Simba klabu kubwa Simba babu kubwa. Simba kila kitu ni kitu.
Nini waambia watani?
Mimi sina cha kuambia, waongoze tu, sisi tunakuja mdogo mdogo.
Bwana, hao ni wadau ambao walikuwa wakitazama mchezo huu kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutokea hapa, mimi ni Jacob Kapaya na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana Jacob Kapaya kutoka huko, na niweke tu sawa hapa, Prison wameshinda penalti 3-1 dhidi ya Rhino Rangers.
Wameshinda dhidi ya Rhino Rangers.
Kwa hiyo Prison wamefanikiwa pia kusonga mbele, lakini Lipuli na Mbuni FC pia mchezo huo umeamuliwa kwa mikwaju ya penalti baada ya suluhu, Mbuni wakishinda kwa penalti 4-3 kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye peji ya shirikisho la soka nchini TFF kuhusiana na michezo hiyo. Kwa hiyo tunasema raundi ya 32 bora imeweza kukamilishwa hii leo. Sasa tunakwenda kwenye zile 16 bora. Kwa namna ambavyo tumeona kutuanzia hapa kwa Simba, hili la kufunga wageni wote tumeona John Bocco kapewa nafasi kipindi cha pili, watu wakasema labda ndio mchezo ambao ungeweza kumrudishia confidence yake. Amekuwa kama hayuko sawa tangu msimu umeanza, hajafanikiwa kufunga goli lolote mpaka hivi sasa, lakini hata leo kapata nafasi lakini bado kashindwa kuzitumia.
Kwangu mimi nafikiri kwa mtu kama Bocco, unajua unapopitia nyakati ngumu kurejea katika uhalisia wako sio jambo ambalo linaweza likatokea tu kirahisi rahisi. Yaani ni jambo ambalo linahitaji utulivu sana wa akili kwako mwenyewe, lakini pia linahitaji pia msaada mkubwa wa wale ambao wanakuzunguka. Na ukitazama kwa Simba leo kwa mfano, kwa wote wawili, kwa mtu kama Mugalu, John Bocco, unaona kabisa wachezaji wenzao kwa asilimia kubwa walikuwa wanapambana sana kuwapa ushirikiano ili watoe ile hali kama ya mkosi ambao wanaipitia katika kipindi ambacho hawafungi.
Na Bocco.
Mugalu kwa bahati nzuri leo ameweza kufanikiwa, lakini kwa Bocco bado hajafanikiwa. Lakini kwangu nafikiri ni kawaida kama ambavyo Mugalu ameweza kufunga leo baada ya muda mrefu kupita, hivyo hivyo kwa Bocco itafika siku ambayo atafunga na atarejea katika ile hali ambayo ni ya kawaida ya mchezaji ambaye ni mshambuliaji ambaye amefanya kazi ya kufunga kwa muda mrefu. Kwa hiyo huwezi kusema amesahau kufunga au hajui kufunga. Ni matukio ambayo yanaweza tu kumtokea mchezaji yoyote. Kwa hiyo yeye amepitia katika Alifunga goli ambalo lilionekana na mwamuzi lina changamoto kidogo, inaonekana kama mwamuzi alitafsiri kwamba aliucheza mpira kwa mkono Boto, lakini ukitazama vizuri unaweza ukaona haionyeshi kama ule mpira ulichezwa kwa mkono.
Kashika. Dar City walikuwa na kibarua kikubwa, walikutana na timu sio saizi yao kwa namna ambavyo tumeangalia mchezo.
Kabisa ni kweli. Timu ya ligi daraja la kwanza tuseme kwa maana first division
First Division, kimsingi daraja la pili ukiweka kwa Kiswahili chake.
kwa Kiswahili ni daraja la pili, sawa. Lakini pia ukitazama sio timu ambayo imekuwa na rekodi za kufika hata hizi hatua za juu katika mashindano haya ya Azam Sports Federation, na pengine kupata nafasi ya kucheza na hawa majiant ambao wakati mwingine ukipata uzoefu fulani wa kucheza nao inaweza ikakuweka katika mazingira angalau ya kuwa na confidence unapoenda kucheza nao. Lakini mbaya zaidi, mechi imekuja katika wakati mbaya sana, kwa sababu mechi hii imekuja katika kipindi ambacho Simba wanahitaji sana ushindi na wanahitaji idadi kubwa ya magoli walikuwa ili kurejesha ile hali ya kujiamini hasa katika eneo lao la ushambuliaji. Moja ya vitu ambavyo tangu dakika ya kwanza Simba walivionyesha wanahitaji kuvifanya, na ndio maana ilikuwa ni lazima iwe ngumu sana kwa timu ambayo uzani wake sio mkubwa kama Dar City, ilikuwa ni lazima wapitie kwenye wakati mgumu sana, na nimeona mapema kabisa mwalimu alichagua kufanya mabadiliko katika eneo la katikati ya kiwanja, mwalimu wa Dar City, kutokana na mazingira ya pressure, namna ambavyo ilikuwa imepelekwa kubwa sana kwenye lango lao, ikawafanya wajikute muda mwingi wanapokea mashambulizi. Lakini nadhani baada ya kuwa wamesharuhusu magoli manne, mabadiliko ambayo waliyafanya yaliwasaidia kupunguza ile pressure ambayo ilikuwa inakwenda kwao. Kwa hiyo ni kweli mzigo ulikuwa ni mkubwa sana kwa Dar City, na mwisho wa siku naamini wachezaji wamepata jambo la kujifunza tofauti ya hizi level, kwa maana ya level ya ligi kuu na daraja ambalo wao wapo. Nadhani wameona gap ambalo lipo, na nadhani ni kitu kizuri unapopata mechi za namna ile kuanzia kwa mwalimu. Kuna vitu vingi vya kiufundi ambavyo wanajifunza kupitia ukubwa wa timu ambayo wamekutana nayo, lakini pia hata kwa wachezaji kuna vitu vingi pia wanavipata kama sehemu ya mafunzo ambayo wanaweza yakawasaidia katika michakato yao mingine ya kutafuta nafasi ya kupanda zaidi daraja na pengine kufika level ya Premier League.
Ukiangalia matokeo yote ya mzunguko huu, timu za ligi kuu zimeendelea kufanya vizuri. Yaani ikitokea kama timu ya ligi kuu na timu ya daraja nyingine, basi timu za ligi kuu zimepata matokeo. Ukiangalia kuanzia Dodoma Jiji waliofunga Sumbawanga United goli 4-0, Polisi Tanzania kuwafunga Ndanda 3-1, Baga Fence na dhidi ya Katamani wao wenyewe wamekutana wenyewe kwa wenyewe, Baga wakaweza kushinda. Lakini ukiangalia matokeo ya michezo mingine, timu za ligi kuu bado zimefanya vizuri, hazijakutana na surprise yoyote kama ambavyo imekuwa ikitokea huko nyuma.
Msimu uliopita nafikiri tulishuhudia timu kutoka Tanga walikuwa
Ni msimu huu au msimu ule kule wa nyuma yake?
msimu wa nyuma yake nadhani.